Karibu tena. Watu wawili wamepoteza katika ajali ya barabarani baada ya gari waliokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kugonga ukingo wa barabara na kuanguka karibu na soko la Mogonga. Ajali inatokea katika barabara ya Ogembo kuelekea Nyangusu, kaunti ya Kisii. Aidha, chupa za vileo zilipatikana kwenye gari hilo kuashiria huenda dereva wa gari hilo alikuwa mlevi.
Wa saa 9, saa 10 kulitokea ajali ambayo ilikuwa gari ndogo, ilikuwa KCC, ambapo kutoka stage ya Mogonga karibu mita 200 mahali ambapo tuna hoteli ambayo inaitwa Devon Hotel. Hii gari ilipata ajali ambayo ilikuwa mbaya na iliisha kabisa, na wakati ilifika 200 meters kutoka kwa stage, hao watu ni kama walikuwa walevi kwa sababu chupa za pombe zilikuwepo. Hii gari ilipofika, nadhania kwamba walikuwa wamefunga vioo, ule mvuke ulikuwa umefunga the windscreen ya mbele, ikasababisha kutoona vizuri. Ikafikia kiwango ambacho hiyo gari ilifly off, ikagonga caravat, mwishowe ikavuka ikagonga signboard ya Davon Hotel, alafu ikaisha kabisa mpaka mmoja wao akapoteza maisha. Alipopoteza maisha na mwingine naye akaumia. Msichana aliyekuwa ndani yeye alitoka bila kuumia. Akachukuliwa hospitali. Gari ilivutwa ikaenda kwa station Ogembo.
Kwa saa 10:30 usiku ndio nikasikia sauti mlio kama wa risasi, nikatoka. Kufika kwa barabara nikapata ni hiyo gari ilianguka na watu walikuwa wanapiga makelele wasaidiwe. Na hiyo gari ilikuwa hali mbaya juu tulijaribu kufungua milango ikakataa, tukatafuta soka tukakata hiyo milango tukawatoa ndani, ndio wakapelekwa hospitali. Mmoja alikufia hapa hapa.